Habari gani mwanafamilia 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Yep.
Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady, rembo kutoka South Africa.
Siku nyingine tena. Sawa.
Leo ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano, maisha yanaendelea. Wanasema kwamba sura mpya miguu ya zamani,
Ndo nini?
sura mpya miguu ya zamani, yaani kwamba ni umekuja kimuonekano tunakuja kimuonekano mpya, lakini
Akumaanisha hivyo 20% alikuwa na maana yake.
kwamba
Alikuwa na maana yake, sisi hatujui. Tunaendelea Zari the Boss Lady.
bwana, tuko na Zari the Boss Lady hapa, ameweza kuposti picha tatu hivi kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa katika gari yake pendwa anayoipenda, aina ya Mercedes Benz, au sio?
Sawa.
Alafu pale kwenye location panasoma ni Silver Lakes Pretoria.
Akiwa nyumbani kwake. Okay.
Silver Lakes Pretoria huko South Africa. Amekuja na kuandika ujumbe hapa baada ya kuposti hizo picha.
Sawa.
Na mbona hizi nguo kama za mazoezi eh?
Anisa alikuwa anaelekea mazoezini.
Alikuwa anapasha asubuhi.
Kama nipige picha au nenda mazoezini chap mara moja.
Kweli kweli kweli.
Yep.
Zari Boss Lady bwana, baada ya kuposti hizo picha akaja akasema kwamba bado mimi ni yule yule.
Bado ni Zari the Boss Lady.
Anasema still is the same girl.
Ni Zari yule yule.
Ni Zari yule yule with the same name, na jina bado ni lile lile, just a different mindset.
Sawa. Jina lile lile. Sawa. Okay. Kweli mara nyingi watu wanabadilisha mindset, lakini unabaki ni yule yule. Wewe ni yani ila tu mtazamo. Kama ulikuwa unapitia njia hii asinibadilishe, lakini unabaki ni yule yule, jina lako lile lile na unabaki ni yule yule kama ni wa kiume wa kiume, lakini tu mindset ndio unaamua kuibadilisha katika maisha. Kwa mtazamo umeshabadilisha.
Anasema just a different mindset and a new growth game.
Okay. Zari the Boss Lady.
Huyo ni Zari the Boss Lady, tajiri mahela.
Tajiri mahela. Tayari sana. Mwanamke ambaye anajikubali yeye mwenyewe. Kwa sasa hivi mimi kilichobaki sasa hivi ni kutaka naanza kufuatilia Zari mienendo yake na Chopa itakuwaje. Kama ikikata tu naamini kumbe ilikuwa ni kiki tu ambayo ilikuwa na mzuka tarehe 14 akihofia Mondi anafanya kitu kikubwa, lakini kumbe hamna. Kwa mpaka sasa hivi nishaanza kufuatilia na naangalia mienendo kama kawaida. Yeah.
Na unazidi kuona labda mabadiliko yoyote labda mpaka leo?
Kwa sasa hivi hatuwezi tukasema akala kwa sababu mpaka jana kuna videos ambazo zilikuwa zinapostiwa za juzi zile ambazo wako wote na Chopa. Kwa kuanzia leo na kuendelea, kama tutaona utofauti wowote tutaamini Zari alikuwa amemkodi jamaa kwa ajili ya siku 14, siku 14 ya mwezi wa pili zile. Zikishaisha tu unapita zako kushoto kulia.
Huyu hapa akaja akasema yule shemeji mimi simpindi dada Zari.
Amekosea nini? Sasa umpende mtu afu ikampenda.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mama T, tukomeshe haki, tukomeshe mama, kwa sababu kwamba Diamond still anakupenda sana Zari. Diamond still anakupenda sana Zari. Sasa kwamba kila mmoja anakupenda Mama T. Anasema kwamba wewe ni inspiration, kwamba wewe ni big inspiration kwangu. Anasema endelea kutuonesha sisi vijana ambao tunakufuatilia jinsi gani ambavyo unatakiwa uwe ukisha kuwa mkubwa kama wewe Zari Boss Lady. Anasema wewe ni boss, wewe ni mzuri, wewe ni rich. Anasema wewe ni above the vibe.
Sawa? Kwamba wewe ni mzuri, tajiri, wewe ni zaidi ya vibe. Yaani uko juu ya vibe. Sawa?
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Zari, yani Mange Kimambi akikuona tu anaanza kukusema vibaya. Sema sasa yuko kwamba sema sasa hivi yuko anaomboleza. Ndo maana kidogo kakupumzisha.
Sawa? Katulia. Akirudi, lakini anaweza kaja kurudi. Unajua bana, sometimes misiba au yani tatizo lote ikitokea linaweza kubadilisha mtu mindset yake. Kwa hiyo Mange anaweza karudi sasa hivi akaja na mtazamo mpya kabisa na akawa tena hana mzuka na up, akawa ni mtu ambaye yupo kimya kabisa hata kuongelea kitu chochote tena.
Hana mzuko hapo, alafu ale hela atapata.
Si anajidi tu anaacha kuandika watu kwa sababu unajua bana sometimes unajifunza, kama kuna huyu mtu nilikuwa namtegemea afu leo hii hayupo, afu ngoja tu nibadilishe na system ya maisha. Unaweza badilisha tu kwa sababu wanakuambia msiba ni ibada sometime.
Anasema kwamba if you could not stop dramas, kwamba kama hautoweza kuacha mambo ya drama basi utaenda kudai, utaenda kufa soon. Anasema due to high blood pressure. So enjoy Mama T. Anasema haya maisha bwana ni mafupi sana. Just tunza sana mind yako, tunza akili yako kwa sababu huo ndo utajiri wako. Anasema siku zote wewe ni role model wangu, nakupenda sana.
The Boss Queen. Sawa sawa mama. Zari mwenye mashabiki zake milioni 10 anaonyesha jinsi gani mashabiki wanavyomuelewa, naye pia na kazi yake ni kuwapostia picha tofauti tofauti na jumbe, watu waendelee kusema kwamba yani wewe ni unanimotivate.
Sasa kwamba Zari is boss lady, Zari Hassani, wewe siku zote ni role model wangu. Jamani, tutafuteni pesa. Zari ni kama na miaka 20 vile.
Anajitunza mazoezi sana nini, afu anakula vizuri, unakula chakula ambacho sio tunakula tu, yani unakula kile kinachokuja mbele yako, utakuwa mkubwa sana, utanenepa ovyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari nakupenda sana, nilikuwa nimemisi sana picha zako. Anasema simu yangu ilidondoka siku moja, na hii hapa hivi ni kwa sababu nilikuwa nakufuatilia sana
Kwa sababu alikuwa ameingia mtandaoni na alikuwa anamfuatilia Zari, ikapelekea simu ikadondoka.
mpaka simu ikadondoka.
Sawa, nataka msaada kutoka kwa Zari, boss lady.
Nataka niulize labda si bosi. Na nakumbuka kwenye ile ujumbe aliyouandikaga anasema kwamba nataka kila mwanamke duniani awe bosi.
Boss. Naweza kujisimamia, kuwa na misimamo yake mwenyewe, na usinyenyekee, usimwogope mwanaume, na usiogope kuachana au kutoka kwa mtu kwa sababu eti ana kitu fulani. Zari anaamini kabisa kwamba furaha yake ndo kila kitu, na ndo hivyo katika watu wote duniani inabidi waamini hivyo, furaha yangu ndo kila kitu. Zari anasema kwamba aliamua kujitoa kwa mpenzi wake Ivan, mume wake, licha ya kuwa alikuwa na pesa na watu wakamwambia kwamba unatoka kwa mtu ambaye ana pesa hivyo, tajiri si nini, lakini anasema kwamba furaha yangu ndo kitu kikubwa sana kuliko hizo pesa ambazo mnaziongelea nyie.
Kwa sababu kwamba dada, ile nyumba nyingine ya white iliendaga wapi?
Alikuwa anaishi yeah, of course ile kuna nyumba moja kwa kali hivi au alikuwa umepanga eh? Kwani kabla ya pale unajua kuna nyumba alikuwa anaishi Zari, baadaye akahamia kwa Mondi, wakamsema sema ndo akanunua nyumba yake hii. Ile nyumba si kwa si alikuwa amepanga tu naye.
Yule mpango. Sasa kwamba dada, jana walikuwa wanataka tu watupe pressure wale nyau. Sasa kwamba Shem sasa hivi kwamba Shem sasa hivi umekuwa na wowowo.
Yuko vizuri, shape kama lote. Yaani swaga kama mbele.
Sasa kwamba Miss Minyosho. Mwingine sasa kwamba nasemaje huyo? Umukama taina ke ya kuuma kurange. Kiganda hicho.